Tanzania, habari na hujambo, karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wanifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini pia kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please na kuomba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel yangu. Show guys, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Na katika YouTube channel hii nilikuahidi vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo. Lakini mbali na urembo, leo niseme asante kwa wale wote ambao mnaendelea kulike na kushare na kucomment video zetu katika mafundisho yetu swala zima la makeup na urembo kwa ujumla. Lakini ni vitu vingi ambavyo tayari tumekwisha kufundisha, na kama ndo mara kwanza unajiunga nami, hakikisha unapitia baadhi ya video ambayo nikiwa namaanisha mafundisho ambayo tayari tulikwisha kuya upload au kuposti katika YouTube channel hii. Unaweza ukajifunza baadhi ya video katika swala zima la malemba tayari tumesha posti, makeup kwa ujumla tayari tumekwisha posti, lakini swala zima la vibanio, na mimi leo nitakwenda kukufundisha namna ya kutengeneza kibanio. So kwa wale warembo nikuhakikishie tu kupitia YouTube channel hii ndio channel namba 1 Tanzania ambayo unaweza kujifunza swala zima la urembo kwa kupitia lugha ya Kiswahili, nikiwa nazungumzia ile lugha ya taifa. Lakini nikusisitize tu, endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Lakini pia Instagram natumia Farida Makeup Artist, vile vile Facebook natumia Farida Othman, na kupitia 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukanipata mimi. Una kitu unataka kushare nami, una swali unataka kuuliza katika swala zima la urembo, au una mrejesho kupitia mafundisho yetu unataka kurejesha, usisite kunitumia kupitia YouTube channel hii. Lakini leo nitakwenda kukufundisha namna ya kutengeneza kibanio. Kibanio ambacho ni unaweza kukitumia kwa zaidi ya mara moja au mara mbili. Okay. Na leo nitakwenda kwa sababu kuna video tayari ambazo nilikwisha ku-upload kupitia YouTube channel hii. Nilisha post kibanio cha bambucha, lakini leo nitakwenda kutumia water wave kutengenezea kibanio chako. Ni namna gani nimetengeneza kibanio hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, please. Na kuomba usiondoke bila kutazama video hii, na kuomba tazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na vifaa ambavyo nitakuwa navyo leo, nitakuwa na kidoti kama hichi unachokiona katika screen yako, lakini pia nitakuwa na this one, nitakuwa na rasta yenyewe ya water wave. Mbali na rasta nitakuwa na uzi na sindano, lakini pia nitakuwa na kibanio. Nitakuwa na kibanio kama hichi, kibanio cha kufunga like this one. Mbali na hapo nitakuwa na mkasi, lakini pia nitakuwa na mkasi, nitakuwa na sindano ya crochet. Ni jinsi gani natengeneza kibanio hichi, please tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na nazidi kukumbusha tu, mimi jina langu ni Farida Othman. So, japo wengi wanifahamu kama Farida Makeup Artist, endelea kushare love, endelea kutizama mafundisho yetu kupitia YouTube channel hii, lakini pia usisahau kulike na kushare na kucomment. So, nitaanza kwa twende direct kwenye mafundisho yetu. So, kitu ambacho nitaanza nacho, nitaanza kwa kukata kidoti changu hapa, nitakikata kati kwa kati like this one. Kwa nitatumia mkasi kukata. Yes, kama hivi. Kwa nishakata kidoti changu, ni kidoti kikubwa. Hichi kidoti nitakishonea hapa. Nitakishonea hapa na uzi, ndio maana tunakwenda kutumia uzi na sindano. Na kwa nini natumia kidoti hichi? Na ukizingatia baadhi ya video nilionyesha njia tofauti. So huwa najaribu kuonyesha njia tofauti tofauti, nikiwa namaanisha kwamba kuna baadhi ya basic need kwamba mtu mwingine anaweza akawa hana. So kama utashindwa kutengeneza kibanio kupitia style ya kwanza ambayo tayari nilikwisha kukufundisha, lakini pia unaweza ukatizama this style number 2 katika swala zima la vibanio. So nitakwenda kukishona. Unaweza ukashona au ukafunga, lakini mi napendelea sometime nafunga, sometime nashona, it depends. So Kwa nitafunga hapa vizuri kabisa. Upande wa mwanzo nitafunga like this, this, this. Then nitashona. Na kwa nikukumbushe tu, hii ni channel namba 1 ambayo unaweza ukajifunza swala zima la urembo kuanzia wa nywele mpaka nashona. I think inaonekana. Kwa nitashona like this. Nikizungumzia urembo wa nywele, nguo, kila kitu pamoja na makeup. So endelea kuwa nami, endelea kushow love, make sure una like na kushare na kucomment. So nikishashona upande wa mbele, nitapitiza uzi wangu katikati ya kidoti changu, then nitatolea upande wa katikati hapa, nitapitisha tena in case nije nitolee upande wa pili, lakini nikishafika katikati hapa nitafunga tena kidoti changu. Na kwa wale wanafunzi wangu ambao mnajifunza kupitia YouTube channel hii, unaweza ukaendelea kunipa mrejesho ili nijue ni kwa namna gani unafaidika kupitia mafundisho yangu. Unaweza ukanitumia WhatsApp, unaweza ukatengeneza kile ninachokifanya mimi na ukanitumia WhatsApp kupitia namba ambayo ni 0657292650. Nitarudia tena ambayo ni 0657292650. Na je, ulitamani kujua nini? Make sure una comment ili nipate kuupload baadhi ya video kile ambacho unahitaji kujifunza zaidi. Kwa nikisha shona hivi nitafunga pa vizuri. Make sure unafunga unakuwa very comfortable. Kwa baada hapo nitakata. Kwa nitafunga hapa ili kuwa comfortable. So baada ya kufunga, kwa nitachukua rasta zangu kama hizi. Nitafungua rasta zangu hizi hapa. Kwa nitakachokifanya, nitachukua rasta moja moja. Naomba ninyooshe hizi rasta. Kwa nitakachokifanya mimi nitachukua rasta moja moja kama hivi. Kwa nitaanzia mwanzo kabisa wa kibanio changu nikiwa namaanisha hapa. Hapa mwanzo hivi. Kwa rasta utaiweka kati kwa kati, yani iwe imelingana urefu like this. Kwa nitachomeka, nadhani inaonekana, nitachomeka hapa sindano yangu, baadaye nitaiweka rasta yangu. Kwa nitachomoa kama hivi. Baada hapo nitatoa sindano, alafu nitafunga. Kwa hiyo mimi jukumu langu ina maana ni ku crochet sehemu yote ya hichi kibanio changu. Kuja nishikie hivi.
To crochet faster faster. Shika hapo. Kwa ni hivi. Kwa tutafanya hivi yani mpaka mwisho, mpaka kumaliza rasta zetu. Na rasta mimi nitatumia bunda mbili ili kibanio changu kijae. Kwa hiyo please, kwa wale ambao ni mnafuatilia mafundisho yetu, pandisha juu kidogo. Mnafuatilia mafundisho yetu, mnatizama video zetu, please kama unafanya mazoezi ni nyumbani, ni kazini, ni saluni, ni wapi, unaweza ukanitumia video za I mean nini? I mean uwe unatoa rasta. I mean uwe unanitumia kile, yani yale mazoezi uliofanya, mrejesho, yes, lugha kamili mrejesho. Ule mrejesho ambao umeufanya.
Hello, hello, hello.
Lakini sipo peke yangu, nipo na mama mkwe behind. Ndo tunasaidizana hapa kushika kibanio chetu. So lakini pia tunasema sorry kwa baadhi ya kelele ambazo unazisikia upande wa nyuma. Ni moja kati ya sababu ambayo ipo nje ya uwezo wetu. Natamani ningekuwa nawafundisha sehemu hiyo imetulia, lakini kelele zinakuwa zimenizuia. Na video kama hii inapaswa, sogeza kidogo kwenye kamera. Inapaswa nikifanya kitu huku naongea ndo inakuwa inakaa vizuri, mtu unaelewa kwa urahisi. Kwa hiyo tutaendelea kucroach. Unaona? Kwa
Stop.
hiyo nitakachofanya nita crochet, yani kibanio kizima hichi.
Ambacho ni mstari
Mstari wote. Kwa hiyo tuta crochet. Kwa hiyo nita crochet kwanza kibanio changu, end of the day kitakuwa kimejaa. Unaona kinavyoonekana. Kwa hiyo nitaendelea ku crochet hivi mpaka kumaliza, hatimaye nitamalizia kwa juu. So endelea kutune YouTube channel hii, we are back. Yes, kwa hiyo tunaendelea ku crochet kibanio chetu kama unavyoona.
mwambie kabisa, niko na mama yako. Nakuacha taratibu, kufundisha na kuelimisha.
Yes, rasta iwe inalingana guys. So unapoweka rasta yako kisha inalingana, huko tunaendelea ku crochet taratibu, tuta crochet kibanio kizima. Lakini pia nakukumbusha usikose kuendelea kunifuatilia katika mtandao wa Instagram, natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman, bila kusahau hapa YouTube natumia Farida Othman. Na kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, yapo baadhi ya mafundisho ambayo tayari tumekwisha kupostia katika YouTube channel hii. Please tizama swala zima la urembo upate kujifunza mengi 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 mazuri na yenye manufaa kwako. Lakini pia sio lazima utumie nywele ambayo tumetumia sisi, unaweza ukatumia nywele nyingine tofauti. Ile nywele ulisema inaitwaje mama? Elsa. Yes, kuna Elsa.
Unaweza ukatumia rasta.
Selfie,
Shela pop, paka konki,
konki konki.
kila kitu.
Ya, kila kitu unaweza ukatumia. So cha muhimu ni kujua ni jinsi gani tu ya kutengeneza, lakini katika swala zima la nywele unaweza kubadilisha nywele kadri utakavyo.
Unatumia kila aina ya nywele.
Labda nitoe.
Kakokari, siku hizi kuna kokari.
Yes, kali.
Kokari nayo ni nzuri, unaweza ukatumia, yani inategemea na jinsi mwenyewe unavyotaka. Naomba unishikie, siwezi kutoa mwenyewe. Na haraka
Hey. Ah. Kisingeli hicho. Timua vumbi. Timua vumbi. Linganisha hiyo. Sasa tunaendelea ku crochet, ku crochet, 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 crochet mpaka tujaze kibanio chetu. So tukisha kijaza kinakuwa pia
uelekeza unakuwa na crochet kwenye hiyo hiyo kidoti.
kidoti chote hichi. Haya hapa. Find you then I lost you, baby, looking back is torture.
Look, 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 look.
Yeah.
Wow, very nice. Oh no.
Nishikie. By the way, hichi kibanio cha leo yani ni kibanio ila sasa sijui tukiita kibanio cha nini, kwa sababu ndani ya kibanio hichi kuna kidoti, lakini pia ndani ya kibanio hichi tuna crochet. Sasa sijui tuite, oh my God, I don't know, lakini unaweza ukapendekeza jina katika comment, tukawa tukitengeneza vibanio vya design hii tuviite vibanio vya design gani, kibanio labda cha kidoti au kibanio cha crochet hivyo.
Kwa mtu aliyefundi ku crochet ni simple, simple tu. Unajua? Ambe.
Na shika niendelee. Hey. Sorry. Shika hii. Okay, tunaendelea. Go crotch, crotch. How do I look? Beautiful.
Yes.
How do I look, guys? Sioni vizuri, sijazoea miwani jamani, mtoto wa watu.
Shika.
Nine. Nine. Kwa tunaendelea ku crochet jamani. Tuna crochet mpaka tumalize hapa. Sasa ninyooshe nywele kwanza chap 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 chap. Lakini kama upo peke yako unafunga hichi kibanio kwenye labda kwenye kiti ili uwe comfortable. Lakini sasa mimi lazima niwe na mwenzangu ili kukuonyesha kitu gani nafanya. That's why leo nipo na mama mkwe.
Mama mjengo.
Mama mjengo.
Yaani mimi mke wa mtu jamani. Unajua Shaingia humo YouTube kila mtu tayari nina pete kidoleni. Sawa. Like this. Pete ya ndoa, pete ya uchumba. Sitaki kuonekana.
Imeingia macho. Jamani, tunaendelea kucrochet, tunaendelea kucrochet.
Jamaa, emshika hapo.
Mungu.
Nishikie mimi nifanye kazi mara moja tumalize tu. Tuendelee na program zingine.
Haijalingana ina maana.
Okay. Like, shika, shika. Unaposhika wewe ndo unanipa unaniliwa kujua pale pafupi wapi na natengeneza. Nywele nimekwambia zianike pale. Na maana mimi nakuwa tu nachukua na kuweka. Mungu. Kumbe hii simple tu. Ngoja nitakuja nichukue nini kajua? Rasta zinaitwa Spanish. Spanish vile vile unaweza uka crochet inakaa vizuri na mawimbi mazuri Spanish. Na Spanish inakaa vizuri sana.
Ngoja ninyoshe hivi hapa, tupige hapa hivi.
Nanyoosha nini?
Endelea basi kucrochet. Lakini pia kama kuna sehemu ambayo unaweza ukawa labda haukuwa umeelewa, please hakikisha unauliza tu. Tunataka kila mtu aelewe, ajue kile ambacho tunakifanya. Lakini pia tunataka watu wengi mtumie fursa hii ya urembo. That's why we show you everything. Yaani ndio maana tunakuwa tupo open kwa kile kile ambacho tunakifanya, kwa sababu najua wapo watu wengi walikuwa wanatamani kuitumia fursa hii ya urembo lakini imekuwa ni vigumu. So mimi nakwambia kupitia YouTube channel hii hutojutia kusubscribe YouTube channel hii, kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingi vizuri kwa ajili yako. Kwa hiyo tutaendelea kucrochet, tutajazia sehemu ya katikati ya kibanio chetu. End of the day kitakuwa kipo tayari. Lakini pia labda kama kuna kitu ambacho ulikuwa unahitaji, please hakikisha una comment. Tuambie unahitaji nini. Then we are going to show you. We promise by the way tunachokuahidi ni kile ambacho ni cha ukweli. Lakini pia kama unahitaji kujifunza zaidi, we have WhatsApp group, unaweza ukanitext na nikakuunga katika group langu la urembo. Kwa hiyo tunaendelea ku crochet like this.
Sasa nadondoka, ngoja kwanza usitoe.
Haya, kwa hiyo tunaendelea ku crochet zimebakia mbili. I think inatosha. Tuziweke hivyo hivyo kwa sababu inua juu kidogo cha kibani, inua juu.
Nimezisambaa.
Yes, hapa hapa inatosha.
Nishikie hapo. Sio nilikuwa nilikuwa nimeshaanza kwa sana bado.
Eka zote mbili bado mbili. Kwa hiyo tutaendelea ku crochet. By the way ndo tunamalizia nywele yetu ya mwisho. Haijadondoka kwa chini mami. Hamna nywele chini.
Mbona zimekuwa chache?
Wow. Oh my God. Tasha, thank you. Thank you baby girl. So by the way, huu ndo utakuwa mwonekano wa mwisho wa kibanio chetu. Ngoja nikiweke sawa ili nipate kukuonyesha vizuri. By the way, huu ndo utakuwa mwonekano wetu wa mwisho wa kibanio chetu jamani. Very nice. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukawa umejiuliza mwanzo pale, kwa nini tumeweka kidoti ndani? Tunaweka kidoti kwa sababu tukicrochet Kidoti tayari kinakuwa kimeshajaa. Kwa hiyo ukija kuiweka kichwani nywele inakuwa imebinuka hivi. Yaani inakuwa imebinuka just like this. Umeona?
Thank you. Nywele nzuri.
Kwa hiyo inakuwa imebinuka just like this.
Oh my God.
Umeona? Kwa hiyo itakuwa mwisho wa kibanio chetu na mwisho wake itakuwa na muonekano kama huu. Lakini kibanio hichi the way tumekiweka, unaweza kugeuza upande wa mbele ukautumia na upande wa nyuma pia ukautumia.
Awesome.
Lakini pia mimi nakukumbusha tu, mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wanifahamu kama Farida Makeup Artist. Nikusisitize tu, endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Lakini leo sikuwa peke yangu, nilikuwa na mama mkwe.
Bye. Mama mkwe.
So tukutane next video guys.
Thank you.
We really loving you. So please nakukumbusha tu guys, show love, usiondoke bila kusubscribe. Lakini pia kwa wale ambao mnafanya mazoezi, hakikisha unanitumia mirejesho yako kuhusiana na swala zima la kibanio. Je, ulikuwa unahitaji nini zaidi? Please make sure una comment. See you next video guys, and we love you. 0657292650, narudia tena 0657292650 ni namba ambayo unaweza ukani. Bye bye guys, and we love you.